Hali gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako iko poa kabisa. Na mimi hapa nilipo studio hali yangu iko njema barabara. Wanamtaa wa Nyamazobe ulio ndani ya kata ya Mkolani mkoani Mwanza wameombwa kuwalinda watoto dhidi ya ulawiti uliopo sasa. Hayo yamesemwa na Inspekta KAGEMULA Muhula, mbobezi wa masuala ya dawati jinsia na watoto wilayani. Amesema ni vyema wazazi kuwalinda watoto kutokana na ile swali lililopo la kulawitiwa na kubakwa, kwani kufanya hivyo ni kuwalinda watoto wetu.
Jamani wazazi, yani nawaomba turudishe moyo wa kuangalia watoto. Hawa wanawindwa, anawindwa barabarani, lakini bado watoto wengine wanafanyiwa ukatili ndani ya familia. Baba mzazi, mjomba, kaka analawiti mtoto wa ndugu yake. Baba mzazi analawiti mtoto wake. Baba mzazi anabaka mtoto wake. Baba mzazi, yani ni vurugu, yani imeshakuwa ni vurugu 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 vurugu. Lakini pia hata watu tunaowakaribisha kwenye familia zetu, wageni, tuangalie kwa jicho jingine. Si wote wema. Mwingine unamkaribisha leo kwa upendo mkubwa, ukiamini kwamba huyu ni mtoto wa kaka yangu, nimemkaribisha leo, hebu niangalizie huyu mtoto mimi nichomoke mara moja. Hao hao wageni ndio wanaokuja kuanzishia watoto mtindo wa kuwalawiti. Unakuja kushtuka mtoto ameshaanza kujisaidia. Kila unapofua nguo yake ya ndani una haja kubwa. Kila unapofua nguo yake ya ndani haja kubwa. Sasa kwa sababu pia unakuta na mzazi na wewe hauko karibu na mtoto, mzazi umekuwa mkali kupita kiasi, mtoto hakwambii. Kumbe pengine ungekuwa karibu naye, alipofanyiwa tu mara ya kwanza angethubutu kufunguka akakwambia. Kwa hiyo pia tupunguze ukali, tuwalee watoto kwa upendo, tuwafanye wawe karibu. Sasa hivi watoto yani ndio wanawindwa. Kwa hiyo tuwafanye wawe karibu ili wanapokutana na changamoto yoyote ya kufanyiwa ukatili wa kingono iwe rahisi kufika na kukwambia mzazi. Lakini ukiwa mkali hata kwambia, na asipokwambia mpaka anakuja kupata madhara makubwa sasa, kwamba sasa misuli yote ya haja kubwa imelegea, kila anapokaa tu haja kubwa ikija inafanya nini? Inatoka. Ndio watoto walikofikia huko. Unamrudishaje hapo? Kwanza kisaikolojia yule mtoto anakuwa ameathirika. Baadaye tunakuja kutengeneza kizazi kikubwa cha mashoga. Tunasema kwamba wanaume sasa wamepungua, wanawake takwimu wako wengi, wanaume ndo hao wachache. Kwenye wakati mwingine message zinatembea tu huko kwenye mitandao, anakwambia haya, toa wale mapadri, toa mashoga. Ina maana hata na mashoga kwamba wameshaonekana ni wengi, si ndio? Lakini unafikiri mpaka mtoto anakuja kuwa shoga, si tumefeli sisi huku nyuma kwenye malezi? Aidha tulimwacha peke yake au tulikuwa wakali tukashindwa kumsikiliza. Kwa hiyo inabidi tujitahidi sana kufanya nini? Kubadilika.
Hata hivyo, inspekta huyo ametoa somo kwa wazazi kwamba mtoto anapokuwa amebakwa ama amelawitiwa asiogeshwe maji wala kunawishwa, wala zile nguo ambazo amezivaa wasimvue, bali waripoti kunako kituo cha polisi ndani ya masaa 72.
Lakini kitu kingine ambacho napenda niwaombe, iwapo mtu yoyote, awe mtoto awe mtu mzima, amefanyiwa ukatili hasa wa kingono, tujitahidi kutoa taarifa ndani ya saa 72. Kwa nini nasema ndani ya saa 72? Kwa mfano mtu amebakwa au amelawitiwa, zinapotolewa taarifa ndani ya saa 72, kwanza itafunguliwa kesi, atapewa PF3, atapelekwa hospitali, atapatiwa vipimo, watamchunguza, si ndio? Lakini mwisho wa siku kwanza watampatia zile dawa za kumkinga asije akapata maradhi ya HIV kama aliyemfanyia ule ukatili alikuwa na maradhi hayo. Lakini pia kama kwa mwanamke atapewa zile dawa za kuzuia ujauzito ambao hakutarajia, kwa sababu amekutana na hilo tendo hakuwa amepanga, unaona. Kwa hiyo atampatia zile dawa zitakinga ule ujauzito. Lakini pia uchunguzi ule wa mapema utasaidia ushahidi kupatikana kwa wakati, na mwisho wa siku tunasema kesi yote ni nini? Ushahidi, si ndio? Ushahidi ukilegea kesi inafanikiwa mahakamani? Haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ni wasihi sana tujitahidi kutembea katika hili la saa 70 ngapi? 72. Na mtoto au mtu mzima unapofanyiwa ukatili wa kingono usioge au usinawe. Sawa eh? Kwa nini? Kwa sababu utakapokwenda kufanyia uchunguzi wataangalia kama umebakwa, Ina maana watakuta kama kuna mbegu za kiume kule ndani, tayari ni ushahidi tosha kwamba huyu mtu kweli amefanyiwa nini, ukatili huu labda wa kubakwa, sawa. Kwa hiyo hata na PF3 unakuta inajazwa vizuri, ushahidi unaenda vizuri, basi yule mtuhumiwa anakamatwa, anachukuliwa hatua. Sawa wazazi, yaani tujitahidi sana kwenye malezi ya watoto.